Tulikuwa tunateseka sana barabara la kupitisha usafiri ulikuwa kutoka hapa kwenda kutoka hapa kwenda Mtimbira ni shilingi 30,000 kwa pikipiki. Yaani serikali mimi naiomba imefanya vizuri sana kwa kutengeneza hili tena barabara. Jana imeshinda hapa inafanya kazi mpaka barabara limetengemaa na saa hizi gari zimeanza kupitika. Na mpaka ng'ombe zilikuwa zinazama kwa hapa barabara, yaani ilikuwa hazipitiki ng'ombe. Tulikuwa tunazama. Hata mwenye pikipiki tu kutoka mpaka wakubebe, tulikuwa tunahangaika sana. Na ndio maana mimi nashukuru serikali imefanya vizuri, imetusaidia, barabara imetengeneza vizuri.
Changamoto tulizokuwa tunapata kwenye barabara, kiufupi, katika kwa barabara maji yalikuwa mengi na baadhi ya watu walikuwa wanapata sehemu za kufanyaje za kuokota okota na niu mapato kidogo, hasa sehemu zile zilizokatika watu walikuwa wanatengeneza vidaraja, na sisi changamoto tulikuwa tunazipata sehemu zile, ili upite ulipie, hususani kama mazingira hayo naye, ili upite hapo utoe 1000 upite. Kwa sasa mpaka kufikia hapo tunashukuru Mungu. Hata zile 1000 moja tulizotaka kulipi, tulizokuwa tunazilipia humu saizi zinarudi kwenye familia. Familia zinaneemeka na zile 1000 moja tulizokuwa tunalipia kwenye vidaraja humu. Namshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu kwa kututoa kwenye changamoto kama hizo. Tunamshukuru sana.
Lakini tuna changamoto kubwa sana. Aidha masika tukiwa tuna matatizo, kuna labda familia kuna mtu anaumwa, njia inakuwa mbovu, mgonjwa anafia njiani, tunapata shida sana. Tunaomba mtusaidie jamani, tuwekewe lami barabara hii yote ya wilaya ya Malinyi. Tunapata shida, sio shida ndogo, ni kubwa tu.
Changamoto ambayo tulioipata kupitia mvua iliyonyesha mwaka huu, barabara yetu ilikuwa mbovu, hususan kitongoji cha Langalanga hiki hapa Mnazi Mmoja, kulikuwa na changamoto sana kupitia mvua hizi. Maana kuna bidhaa za watu zimeharibika sana. Watu wanakuja na michele zao, wakifika hapa gari linanasa, baadaye wanaporomoa zile mizigo, mvua inakuja zinanyeshewa. Tunachoiomba serikali ya Mama Samia, tunaomba lami, maana kwa njia hii ya Malinyi, wilaya ya Malinyi hii, kila mwaka huwa ni changamoto. Ikifikia mwezi wa 4 njia hazipitiki. Tunamuomba Mama Samia atujengee lami.
Tuko huku upande wa wilaya ya Malinyi kwa ajili ya kusafirisha mizigo kwa kutumia usafiri wa trekta. Japokuwa imekuwa changamoto kubwa kwenye upande wa barabara tunavyokuwa tunatumia matrekta kusafirisha. Sasa na bahati nzuri serikali imepindushia jicho huku kuangalia jinsi gani tunavyofanya uharibifu na kutumia matrekta mpaka hapa tulipofikia saizi, na wao wametusaidia kutengeneza njia kidogo. Tumeona bora tuwapishe wenzetu wa magari na wao waendelee kutoa huduma kwenye jamii, maana wamejitahidi vya kutosha. Kweli njia ilikuwa chafu, hii hali ya mafuriko imeharibu sana barabara. Sasa hivi wamejitahidi vya kutosha, bahati nzuri gari zinafika Malinyi. Leo nimelishuhudia gari la dawa limepeleka dawa kwa macho kabisa, kwao na gari zingine zinaweza zikapita. Sisi ndo tunarudi, naamini hatuwezi kutumia tena usafiri huu kwa wakati huu, kwa sababu vifaa vya ujenzi wa barabara vinaendelea kutoa huduma huko mbele, tumeviacha.
Changamoto kubwa tunaipata kwa msimu wa mvua ni kwamba pale gari zenye uzito mkubwa hususan matrekta na labda gari kubwa Scania nini, baada ya kuchimba, wanapokuwa wamenasa wanachimba mashimo makubwa na kuyaacha bila kuyafukia. Inapokuja gari nyingine pia inaingia pale pale na kusababisha tena shimo kuongezeka na kuchimba zaidi. Hiyo ni changamoto kubwa mojawapo inatufanya tusipate huduma zile zinazostahili, kwamba huenda hata labda kuna gari ndogo inakuwa ipo nyuma imebeba mgonjwa, safari inakuwa imesitishwa pale na kuto kuendelea na safari kutokana na changamoto ya gari yenye uzito mkubwa kunasa barabarani. Pia napenda kuishukuru serikali kwa sasa hivi imejitahidi kwa kiasi kikubwa, barabara zetu zinapitika.
Kwa 80%. Napenda kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, aendelee kuboresha barabara yetu, Mungu atamjalia, tutaendelea kupita kwa usalama zaidi.
Ni kweli mvua za El Nino zimeleta athari kubwa sana kwenye miundombinu ya barabara, na kipande hichi cha kutoka Malinyi mpaka Lupiro palikuwa papitiki kabisa kwa baadhi ya maeneo, lakini serikali kupitia wakala ya barabara imeendelea kufanya juhudi za kuhakikisha zarudisha mawasiliano, na kwa wakati huu wakala inajaribu kushughulikia yale maeneo ambayo yalikuwa yamekata kabisa barabara, na baada ya kufika mwisho sasa tutarudi kurekebisha tuta barabara zima kuanzia mwanzo mpaka mwisho Malinyi mjini. Lakini naomba nitoe rai tu kwa watumiaji wa barabara hasa wa matrekta, kwa sababu moja ya changamoto ambayo tumekuwa tukikutana nayo ni kwamba wenzetu hao wanapokwama barabarani wanachimba barabara, lakini pia wakiondoka wanaacha mashimo hivyo hivyo. Sasa akipita mmoja, wakipita wawili, watatu, sehemu hiyo inajifunga kabisa. Na mashimo haya makubwa tuliona zaidi ya 12 barabarani ambayo yanasababisha barabara kujifunga ni athari za matrekta kupita na kuacha maeneo hayo yakiwa hivyo. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kwamba wenzetu wanapokwama, inapolazimika kutumia matrekta, kwa sababu hairuhusiwi kutumia matrekta barabarani kwa kuchimba, inapolazimika kufanya hivyo, basi wanapokwama waombe msaada kwa haraka kuvutwa na wenzao, lakini kurudishia vizuri miundombinu ili na wengine waweze kutumia miundombinu ile kwa faida ya taifa zima kwa ujumla.